NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Siku ya leo tuko hapa Twiga Cement kwa ajili ya kuja kuteketeza ule mzigo ambao tulikuwa tumeukamata kwenye viwanda viwili, okay, ambao ni mzigo wa vifungashio ambavyo havina viwango, ambao hautakiwi kabisa kuingia sokoni. Kwa hiyo jumla mpaka sasa hivi kwa mkoa wa Dar es Salaam mzima tumekamata jumla ya tani 44.4 kwa maana ya kilo 44,420. Hivi vifungashio havipaswi kuingia sokoni, na ndio maana tunachukua jukumu la kuviteketeza ili kuwaonyesha wengine kwamba hivi vifungashio havipaswi kuwa kwenye mazingira, kwa sababu vikiingia kwenye mazingira vitaathiri ustawi wa jamii. Hivi vifungashio visivyokuwa na viwango vitaingia kwenye mitaro, vitaliwa na wanyama, lakini zaidi ya hapo vinaendelea kuathiri afya za wananchi. Wengi tumeona vifungashio kama hivyo, watu wanafungia chipsi za moto kwenye masoko yetu huko. Na hii plastiki wote tunajua madhara yake, unapoweka vitu vya moto alafu ukala, vitakuletea kansa, vitakuletea magonjwa ya figo, vitakuletea magonjwa ya damu, kiasi cha kwamba afya ya walaji wanaotumia vifungashio vya jinsi hii inakuwa mashakani. Vifungashio vina viwango vyake na mahala vinapotakiwa kufungwa ni kwenye bidhaa zilizofungwa, havipaswi kuuzwa rejareja. Zoezi linaendelea kwa maana ya kwamba mikoa mingine tunaendelea kukamata hivyo vifungashio, lakini niendelee kuwaasa wananchi waache kutumia mifuko ya plastiki, waache kutumia vifungashio kama vibebeo, waache kutumia vifungashio kufungashia bidhaa zisizopaswa kufungashwa. Hivi vifungashio ukikibeba tu ukikipeleka hivyo, naona upepo unachukua, hakiwezi hata kutua chini. Lakini zaidi ya hapo hakina hata anwani kwamba nani katengeneza, wala hakina hata bidhaa iliyofungashwa huku ndani. Sasa kifungashio kama hiki kinapoonekana sokoni ni kosa, hakipaswi kukutwa sokoni. Vifungashio vina standardi zake, vina viwango vyake, na wale ambao wako kwenye bidhaa za viwanda ndio wanaopaswa kutumia hivi vifungashio.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.